Shamba la miti la Biharamulo lililopo wilayani Chato mkoani Geita lilianzishwa rasmi mwaka 2017 likiwa na ukubwa wa hekta 66,758 na mpaka sasa lina miche 1,600,000. Lengo kuu la kuanzishwa kwa shamba hili ni kupunguza utegemezi wa miti ya asili kwa wananchi ili waweze kutunza misitu ya asili na kuepuka kuharibu vyanzo vya maji. Hapa wananchi waliopata ajira katika shamba hilo wanaelezea umuhimu wa kuanzishwa kwake.
Imetusaidia mambo mengi sana, maana kipindi cha nyuma tulikuwa na maisha mabaya sana hapa Butengo, ila ilivyokuja mali asili ikatupa ajira, imetusaidia mambo mengi sana, kwa sababu jambo la kwanza ambalo limetusaidia ni uzoefu wa kazi.
Tumepata kweli faida. Wengine tulikuwa na maisha magumu, lakini TSF imetusaidia sana, pamoja na wasimamizi wetu wanatusimamia vizuri, kwa kweli tunashukuru. Kwa kweli imetuwezesha, tumenunua poloti, yani tumepata mafanikio zaidi yani.
Wana TFS walioko hapa kwetu Buseresere sio watu hapa Buseresere, ni wengine watu wa Moshi, Arusha, wapi, lakini wenyewe walipokuja tukiwa pamoja, inaweza kuwa vigumu kuelewa kwamba huyu ni wa wapi au huyu ni wa wapi.
Kwa upande wake, meneja wa shamba la miti la Biharamulo Tadeuth Shirima kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS, yeye ameeleza mikakati ya serikali juu ya uwepo wa shamba hilo.
Mwaka wa kwanza wa upandaji, shamba hili limekuwa likitoa ajira za muda na za moja kwa moja kwa wananchi ambao wanatuzunguka. Na mpaka sasa kwa mwaka shamba lina uwezo wa kutoa ajira za muda kwa wananchi takribani 700, na wananchi wengi wanashiriki zaidi kipindi cha upandaji. Kwa hiyo katika msimu wa upandaji huwa tunawashirikisha kwa kuwaelekeza kwamba ni kazi gani ambazo tunatakiwa tufanye, lakini na wao wanashiriki moja kwa moja. Lakini vile vile tunatoa pia hamasa kwao kwamba uwepo wa shamba hili unatakiwa ulete chachu kwao, ili wajue kwamba shughuli ya upandaji miti inatakiwa ifanywe katika maeneo ya serikali, lakini pia katika maeneo yao binafsi.
Wakala wa Misitu Tanzania TFS wanamiliki mashamba makubwa 23 yaliyopo nchini, huku shamba la miti la Biharamulo likiwa ni shamba la pili kwa ukubwa likitanguliwa na shamba la miti la Sao Hill lililopo mkoani Iringa. Betha Mwambela, TBC, Chato Geita.